Watu wa sekta binafsi msintake that wrong. Nachozungumzia ni haki. Umechukua chai ya mtu, umeiprocess, umeipeleka unakojua, mlipe ndani ya siku 14. Why wengine wanalipa? Wakati wa matatizo, mtu wa DLC huko hapo, mzee, mimi na nyinyi sijasimama na nyinyi kwenye matatizo yenu yote. Thank you very much. Yusuf Shekhe, si nimesimama na nyinyi toka day one, si ndio? Kagera tumekushauri sana na tunamsubiri DG wa CRDB mtaka kufika naye hapa. Nimepokea message na nataka hii message kanitumia Mama Tibaijuka tukiwa kwenye mkutano hapa, na naomba niisome. Interesting. Juzi nilipita Maruku Tea Estate, nadhani ndio Kagera, nikakuta plantation iliyolimwa kwa mkopo wa World Bank enzi za Mwalimu, kimsingi imetelekezwa na uvunaji ni hafifu kabisa. Outgrowers hao walishaacha. Nilikutana na mama mmoja akivuna, akasema wavunaji wameacha kwa sababu hawalipwi. Hii ni message ya Mama Tibaijuka, kanitumia, tuko kwenye mkutano hapa. Let's be fair to these smallholder farmers. Kila mtu aende akatafute hela kokote. When you run a business, if it's not making profit, you either have two options: close the shop or find a way to finance or diversify or sell it to other player. Hamna formula ingine kwenye biashara. Huwezi kulifungua duka unasema napata hasara, halafu kila siku upo na ile hasara yako inaenda kuleta maumivu kwa watu wengine. That is unethical in any business. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, wala msiumize kichwa madai yaliyoko, tumeshakubaliana hapa, tarehe 30 lazima walipe. Tarehe 1 bodi ya chai na wakala wa wakulima wadogo wata issue statement ya kila kampuni kwa mkuu wa wilaya, either niwe deni la mwaka 2018, liwe deni la mwaka jana, liwe deni la lini, people should pay their money. Hiyo ndio jambo la msingi. Nisio Tanzania Tea Association, we have tried everything and we, kama wizara we have been sympathizing na nyinyi, si ndio? Hata issue ya cess, mimi kama waziri nimesimama na nyinyi, si ndio? Na nikasema categorically mambo ya zamani Unilever mlipigwa faini ya bilioni ngapi? 82. I said in front of everyone kwamba ni wehu tukiitaka Unilever ilipe faini ya bilioni 80, si ndio? Total sector mlipigwa faini ya zaidi ya bilioni 100 ambayo ni almost over and above na mauzo yetu ya chai. And we said as a government, no, kama kuna mambo mapya tutayajadili, lakini haya madeni ya wakulima, naombeni huu mjadala tusiujadili. People should pay by 30th. Tarehe 1 we will take action.